Natumai umesikia taarifa juu ya jeshi la Gabon ambalo limetoa madaraka na limebatilisha matokeo ya uchaguzi. Ni kwamba kabisa hali ya taharuki imeweza kutanda huko Gabon baada ya maafisa waandamizi wa jeshi la nchi hiyo kutangaza kuwa wametoa madaraka ya nchi siku chache baada ya kufanyika uchaguzi wa rais. Kupitia taarifa yao iliyorushwa kwa njia ya television, makamanda hao wa jeshi la Gabon wamesema wametoa madaraka kwa kuwa uchaguzi uliofanyika mwishoni mwa wiki hauna itibari, na wametangaza kufuta matokeo ya uchaguzi huo, mbali na kuvunja taasisi zote za serikali na vile vile kufunga mipaka ya nchi. Wamesema wametoa taarifa yao kwa niaba ya vikosi vyote vya usalama na ulinzi vya nchi hiyo. Mapema kamati ya uchaguzi ya Gabon ilitangaza kuwa Rais Ali Bongo Ondimba ameshinda muhula wa tatu wa miaka 7 kwa kuzoa asilimia 64 ya kura zilizopigwa. Dakika chache baada ya tangazo hilo, milio ya risasi ilianza kuhinikiza anga ya mji mkuu wa nchi hiyo ya katikati mwa Afrika, Libreville. Takriban wapiga kura 847,000 waliotimiza masharti ya kupiga kura walishiriki kwenye uchaguzi mkuu wa Jumamosi iliyopita nchini Gabon. Wagombea 19 walichuana kwenye kinyang'anyiro cha urais mwaka huu, akiwemo Rais Ali Bongo Ondimba mwenye miaka 64 wa chama tawala cha Gabon Democratic Party, na amegombea urais kwa kipindi cha tatu mfululizo akipambana na wagombea wengine 18, na ushindi wake ulitazamiwa kurefusha utawala wa familia ya Bongo ambayo imetawala nchi hiyo kwa miaka 55. Itakumbukwa kuwa Rais Ali Bongo wa Gabon alipatwa na maradhi ya kiharusi mwaka 2018, huku wapinzani wakishinikiza kuwa alipaswa kujiuzulu kwani hawezi kutawala baada ya kukumbwa na maradhi hayo. Sasa wacha nikuletee kwa kina kile ambacho kinaendelea pale. Kwanza kabisa nimekujuza juu ya kundi la maafisa wa kijeshi pale Gabon kutangaza kuchukua mamlaka nchini humo na kufuta matokeo ya uchaguzi wa rais wa hivi majuzi. Sasa nikwambie, upigaji kura kwenye uchaguzi wa rais wa bunge na mitaa wa Gabon ulianza Agosti 26 huku kukiwa na hatua kali za usalama. Jumla wagombea 14 walijitokeza kwenye uchaguzi wa rais, akiwemo mkuu wa nchi aliyemaliza muda wake Ali Bongo Ondimba ambaye alikuwa anawania muhula wake wa tatu madarakani, Albert Ondo Ossa akiungwa mkono na muungano wa uchaguzi wa 2023 vyama sita vya upinzani, na alikuwa mpinzani wake mkuu. Mapinduzi hayo yalifanyika mara tu baada ya halmashauri ya kusimamia uchaguzi nchini Gabon kutangaza kuwa rais aliyoko madarakani amechaguliwa tena kwa muhula wa tatu. Na nikwambie, kundi la maafisa wa ngazi ya juu katika jeshi la Gabon walitangaza kupitia televisheni ya taifa kwamba wamechukua mamlaka nchini humo na kuhamia kufuta matokeo ya uchaguzi wa rais na wabunge. Na waasi hawa wanajumuisha maafisa wanaohudumu katika vikosi vya usalama vya taifa hilo la Afrika ya Kati, vikosi vya jeshi na polisi, pamoja na walinzi wa taifa na walinzi wa rais. Baada ya kunyakua mamlaka nchini Gabon, jeshi lilitangaza kwamba mipaka ya nchi hiyo itafungwa hadi ilani nyingine. Pia walivunja taasisi zote za serikali, ikiwa ni pamoja na serikali, seneti, bunge la kitaifa na mahakama ya kikatiba. Kisha waasi wakaanzisha muundo unaoitwa kamati ya mpito na urejeshaji wa taasisi, lakini wanachama wake bado haujafichuliwa. Waasi wa kijeshi walitangaza nia yao ya kuheshimu majukumu yote ya kimataifa ya Gabon katika kuelezea mantiki ya vitendo vyao. Jeshi lilisema kuwa utawala usio na uwajibikaji umeifikisha nchi kwenye ukingo wa machafuko. Kwa sasa nchini Gabon ni kwamba wakazi wa mji mkuu wa Gabon wa Libreville na mji wa pili kwa ukubwa nchini humo Port Gentil waliingia barabarani wakiwa wamebeba bendera za taifa na kuwakaribisha wanajeshi walikuwa wamepanda vifaru. Kulingana na ripoti za awali, risasi zilisikika katika mji mkuu. Kampuni ya uchimbaji madini ya Ufaransa ya Eramet imesitisha shughuli zake nchini Gabon kutokana na habari za mapinduzi hayo. Kwa upande wa mwitikio wa kimataifa, mwanadiplomasia mkuu wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amesema kwamba ikiwa ripoti za mapinduzi nchini Gabon zitakuwa za kweli, hali ya nchi hiyo italetwa kwa ajili ya majadiliano katika mkutano wa Agosti 31 wa mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya. Kulingana na Borrell, hali ya sasa katika eneo zima la Sahel barani Afrika ni ngumu. Waziri Mkuu wa Ufaransa Elisabeth Borne alidokeza kuwa Paris inafuatilia kwa karibu matukio ya Gabon. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China alitoa wito kwa pande husika kutatua tofauti kwa amani. Lakini maswali yanakuja, rais yuko wapi? Rais wa Gabon Ali Bongo Ondimba yuko chini ya kizuizi cha nyumbani, Agence French Press imeripoti ikitoa mfano wa waasi wa kijeshi ambao wamechukua mamlaka nchini humo. Ondimba mwenye miaka 64 ni mtoto wa Omar Bongo Ondimba, rais wa pili wa Gabon tangu kupata uhuru kutoka kwa Ufaransa mwaka 1960, Ambaye alitawala nchi hiyo kuanzia mwaka 1967 hadi 2009. Ali Bongo Ondimba alichaguliwa kuwa rais baada ya kifo cha baba yake mwaka 2009 na kuchaguliwa tena kuwa rais muhula wa pili mwaka 2016 kwa kura chache tu za ushindi dhidi ya mgombea wa upinzani. Kulingana na makadirio ya wachambuzi, ameweza kutekeleza pointi 13 pekee kati ya 105 za mpango wake wa uchaguzi wa 2016. Kuhusu Gabon ni kwamba Gabon ni mojawapo ya nchi zenye utajiri mkubwa wa mafuta barani Afrika, ambapo uzalishaji wa mafuta unachangia asilimia 70.5 ya mapato ya nje. Ni mmoja wa viongozi wa bara katika suala la mapato ya kila mtu, ambapo kule ni dola 7540 kufikia 2022, katika nafasi ya tatu baada ya visiwa vya Shelisheli na Mauritius. Hata hivyo, serikali ya sasa imeshindwa kutatua tatizo la umaskini uliokithiri ambao uliathiri asilimia 32.9 ya watu nchini humo mwaka 2022 kulingana na Benki ya Dunia. Mwishoni mwa Julai, kundi la waasi wa kijeshi nchini Niger lilitangaza kumwondoa Rais Mohamed Bazoum. Kumbuka, huu ni mwendelezo wa mapinduzi yanaendelea kufanywa na wanajeshi ndani ya bara la Afrika, ukanda huo wa Sahel. Mwishoni mwa Julai, kundi la waasi wa kijeshi nchini Niger lilitangaza kumwondoa Rais Mohamed Bazoum. Baraza la Kitaifa la Ulinzi wa nchi linaloongozwa na Jenerali Abdurrahman Tchiani lilianzishwa ili kuitawala nchi hiyo ya Afrika Magharibi. Jumuiya ya Kikanda ya Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS iliweka vikwazo vikali kwa waasi wa Niger, ikitaka wamwachilie Bazoum na kumrejesha madarakani na kutishia kuingilia kijeshi nchini Niger, jambo lililopelekea taifa hilo nalo kujipanga kuwakabili. Lakini kwa sasa ni kuambia Umoja wa Afrika umewataka wanajeshi na vikosi vya usalama vilivyotoa mamlaka nchini Gabon kuhakikisha usalama wa rais aliyeondolewa madarakani Ali Bongo Ondimba na familia yake. Mwenyekiti wa Kamisheni ya Umoja wa Afrika Moussa Faki Mahamat amesema kwenye taarifa yake kwenye tovuti ya shirika hilo. Mwenyekiti huyo anatoa wito zaidi kwa jeshi la taifa na vikosi vya usalama kuhakikisha uadilifu wa kimwili wa rais wa jamhuri, familia yake na wale wa serikali yake, kulingana na taarifa hiyo. Kumbuka, wachambuzi wa mambo wanaamini kuwa uungaji mkono wa Ufaransa kwa familia hiyo na utawala wake ndio uliosababisha kudumu kwa utawala wa ukoo wa Bongo katika nchi hiyo yenye utajiri mkubwa wa madini ya urani yanayotumika kuzalisha fueli ya nyuklia katika nchi za Ulaya, hasa Ufaransa. Kupinduliwa kwa serikali ya Ali Bongo na kuvunjwa kwa taasisi za serikali na jeshi kunahitimisha utawala wa miaka 53 wa familia ya Bongo nchini Gabon. Ali Bongo alimrithi babake Omar Bongo mwaka 2009. Mapinduzi ya kijeshi nchini Gabon ni ya nne katika Afrika Magharibi ndani ya kipindi cha miaka miwili iliyopita, baada ya mapinduzi yaliyofanyika katika nchi za Mali, Burkina Faso na Niger. Je, nini hasa kitaendelea?
To all the friends that we have all over the world, to tell them to make noise, to make noise. For the people here have arrested me and my family. My son is somewhere, my wife is in another place, and I'm at the residence. Right now, I'm at the residence, and nothing happening. Nothing is happening. I don't know what's going on. So I'm calling you to make noise, to make noise, to make noise, really. I'm thinking.
Wacha nikupeleke Niger. Nigeria yaahidi kupunguza vikwazo vya ECOWAS dhidi ya Niger. Msemaji wa ofisi ya rais wa Nigeria amesema nchi hiyo pamoja na jumuiya ya kiuchumi ya mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS zitapunguza baadhi ya vikwazo zilivyoiwekea Niger. Ajuri Ngelale ametangaza kuwa nchi hiyo na ECOWAS zitapunguza kadiri iwezekanavyo vikwazo zilivyoiwekea Niger ili kuepusha athari mbaya za vikwazo kwa raia wa nchi hiyo. Ngelale ametangaza siku ya Jumatatu kwamba hatua ya kijeshi dhidi ya Niger sio hatua inayofuata bali ni chaguo la mwisho. Rais Bola Ahmed Tinubu wa Nigeria, ambaye ni mwenyekiti wa sasa wa ECOWAS, alisema awali kwamba kuanzisha vita kamili katika bara la Afrika sio kwa maslahi ya nchi yake na nchi nyingine za eneo hilo. Tinubu alitangaza kwa njia ya isiyo wazi utaarifu kwa wanachama wa jumuiya hiyo ya kiuchumi ya nchi za Afrika Magharibi kutumia machaguo yote dhidi ya Niger, lakini akasema ECOWAS inafanya juhudi ili kupatia ufumbuzi wa amani mgogoro wa nchi hiyo. ECOWAS imeiwekea vikwazo kadhaa Niger na kuashiria uwezekano wa kuingilia kijeshi katika nchi hiyo ili kumrudisha madarakani rais aliyepinduliwa Mohamed Bazoum. Kwa shinikizo la Ufaransa na Marekani, jumuiya hiyo ya uchumi ya magharibi mwa Afrika ilisimama dhidi ya baraza la kijeshi la Niger lililoshika madaraka ya nchi na kutangaza kuwa Inajiandaa kuingilia kijeshi nchini humo ili kumrejesha Bazoum madarakani. Na nikwambie, katika taifa hilo la Niger, Ufaransa iligoma kuondoka. Na kubwa zaidi, serikali ya mpito nchini Niger imezikatia umeme na maji balozi za Ufaransa katika mji mkuu wa Niamey na ubalozi mdogo wa dola hilo la kikoloni ulioko Zinder na kupiga marufuku kupelekwa chakula kwenye balozi hizo. Taarifa hiyo imeongeza kuwa mkuu wa kamati ya taifa ya msaada ya Baraza la Taifa la Kulinda Nchi, Eli Isa Hasum Boraima, amewataka washirika wake wote wa vituo vya Ufaransa nchini Niger kusimamisha usambazaji wote wa maji, umeme na bidhaa za chakula. Vilevile amesema mtu au upande wowote utakaoendelea kuwasaidia Wafaransa katika kusambaza bidhaa na huduma zozote zile watahesabiwa kuwa ni maadui wa watu huru wa Niger. Taarifa hiyo imetolewa baada ya muda wa siku 2 uliotolewa na utawala wa kijeshi wa kumtaka balozi wa Ufaransa awe ameondoka nchini humo kumalizika siku ya Jumapili. Wizara ya mambo ya nje ya Niger ilimpa balozi wa Ufaransa nchini humo Sylvain Ite muda wa saa 48 za kuondoka katika ardhi ya Niger. Shukran kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.